Lakini pia ZBC TV na ZBC Radio, hali kadhalika na vyombo vingine vyote vilivyojiunga katika matangazo haya. Tuko hapa tukikuletea matangazo haya. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni wa TBC, lakini niko na mwenzangu Heri Salum wa ZBC Radio na ZBC TV, ambapo tunahakikisha kuwa matangazo haya yanakufikia hapa ulipo. Tangu majira ya jana taarifa ilikotoka, basi shughuli zimekuwa zikiendelea na dua maalum inataraji kufanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mamia na maelfu ya wananchi wamejitokeza, na mwili utakapotoka hapa itifaki zitaendelea za kiserikali, lakini pia itifaki za kidini katika kuhakikisha kwamba mwili unapitia itifaki zote muhimu, basi zitaendelea hapa, na kisha msafara kutoka hapa kuelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo hapo ndio shughuli ya kitaifa itafanyika kwa hapa Unguja. Lakini mataraji pia ni shughuli nyingine mchana hivi, baada ya shughuli ya hapa itafanyika kule Pemba, na dua maalum itafanyika huko, na maziko yatafanyika nyumbani kwake kabisa ambako alizaliwa miaka takribani 77 iliyopita, ukiwa ni umri wake. Amekuwa akihudumu katika nafasi mbalimbali, na mwisho kabisa alikuwa pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Kama unavyoona ni maandalizi hayo ya kupokea mwili kutoka kwenye helikopta ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ikiwa tayari inaandaliwa hapa ili iweze kushushwa. Makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ tayari wako hapa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanachukua itifaki hii muhimu, kuhakikisha kuwa sasa mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Hali kwa ujumla ni ya utulivu, hali ni ya utulivu, wengi wakiwa katika tafakuri na kufikiri pengine ni katika hali ya kibinadamu kukabiliana na changamoto hii iliyotokea pamoja msiba huu wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alitangaza hapo jana siku 7 za maombolezo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye alitangaza siku 3 za maombolezo. Salamu pamoja na salamu kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupoteza kiongozi muhimu ambaye naweza kusema kutokana na serikali ya umoja wa kitaifa ilivyoundwa, umuhimu wake ni mkubwa kwa sababu ilijenga utulivu, ilijenga mtengamano wa Zanzibari, iliondoa tofauti na kutengeneza umoja. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba bado Wazanzibari wako katika butwa, wako katika tafakuri ya kuangalia nini hiki, lakini ndivyo hivyo. Wanasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na kila nafsi itaonja umauti. Ni maneno yanayozungumzwa, lakini pia tukikumbushwa sisi ambao bado tumebaki tungali hai kwamba sisi sote tutapitia njia hii, ama itafika wakati mwili utanyamaza kimya, na hiyo itakuwa ndio mwisho wa historia ya kila mmoja mmoja kwa wakati wake, kwa sababu yake na kwa namna tofauti. Na pengine inatupa kumbukizi muhimu ya kuendelea kujitafakari katika hali ya ubinadamu na kuendelea kuyatenda na kuyafanya mema kwa asilimia kubwa. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, makamanda wake ndio tayari wako pale kuhakikisha kuwa sasa itifaki inaendelea pale. Heri Salum, pengine nikuachie kidogo, pengine uweze kuendelea kinachoendelea hapa na itifaki nyingine zikiwemo za kidini zile ambazo zinaendelea hapa, pengine kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, wakati hapa tunasubiri mwili wa marehemu uweze kutoka katika helikopta na kuweza kuelekea katika mipango ambayo imepangiwa. Lakini hapa niko na mshauri wa rais mambo ya siasa, ama msaidizi wa rais mambo ya siasa Ali Salum. Mwanasiasa huyu ameondoka, lakini yeye ni msaidizi wa rais mambo ya siasa. Labda unaona kwamba siasa za Zanzibar zitakuwa vipi?
Tunataka kushukuru kimoja kwa upande wa siasa za Zanzibar. Mara nyingi watu wanasema kwamba mtoto anafuata kitovu cha mzee wake. Maalim mpaka ameondoka ametuachia hazina kubwa ya ushirikiano na umoja.
Jambo ambalo amelihubiri na tangu tumeanza shughuli hizi baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, jambo ambalo lilikuwa linatekelezwa kwa vitendo, tulikuwa tukishauriana kwa muda mrefu, na mimi marehemu nimekuwa naye kwa muda mrefu. Karibuni tumesafiri naye kwenda Chato kwenda kuzungumza na mwenyekiti wa taifa, amezungumza maneno mazuri ya hekima na busara, jambo ambalo ametuachia wasia mkubwa, na tunapaswa kama Wazanzibari kuunga mkono jitihada na wasia aliotuachia mzee wetu, kwa sababu mzee akiondoka kwa sehemu wasia inakuwa ni jambo la busara sana.
Na mpenzi mtazamaji, sasa hivi kama tunavyoona kwamba wanajeshi wameweza kufika katika ile helikopta, na tukio ambalo litaweza kutokezea hapa ni kuweza kutoa mwili wa marehemu katika helikopta ili kuweza kuleta katika sehemu husika, na baada ya hapo mapokezi haya yatakufanyika hapa, ndipo watu wataondoka katika kiwanja hichi cha taifa cha Abeid Amani Karume na kuweza kuelekea katika kiwanja kile cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya swala na dua. Na wanajeshi kwa mbali kabisa unawaona wameweza kujipanga. Tukushukuru sana, tumshukuru msaidizi wa rais mambo ya siasa kwamba yeye tuko naye hapa, na vile vile jambo lolote tutaweza kumuuliza tukihitaji kuwa na kumuuliza. Lakini kikubwa kwamba tutambue, tufahamu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi yupo katika kiwanja hichi ili kuweza kupokea mwili wa marehemu. Lakini vile vile Wazanzibari wengi ambao wapo wamefika hapo uwanjani, lakini ukiacha uwanjani wengine wapo katika kiwanja kile cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuweza kumwombea dua. Lakini tunatakiwa popote pale ulipo, hata kama hupo Zanzibar, basi dua yako inafika kwa Mungu. Tumuombee dua mzee wetu huyu ili Mwenyezi Mungu amsamehe na makosa yake, kwa sababu kila mwanadamu mkosefu, lakini mbora wa yule mkosefu mwenye kufanya tauba. Na sisi sasa tumuombe dua, tumuombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu ili amsamehe makosa yake, lakini na sisi ambao ametuacha atujalie tuwe miongoni mwa waja wema, lakini tufate yale mema mazuri ambayo ameacha katika dunia hii. Lakini kubwa zaidi cha kuweza kujifunza juu ya misiba, kama mnavyojua katika mwezi huu wa pili ni mwezi mgumu sana kwa Tanzania na Wazanzibari kwa kuweza kupoteza ndugu zetu mbalimbali, lakini turudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema atakujaribuni kwa kufa kwa nafsi, kwa kiu, kwa njaa, lakini wote Mwenyezi Mungu wa mwisho anawaambia mtume wake sallam, wabashiri sabirin, wabashirie ishara njema wenye kusubiri. Wale ambao wakufika na misiba kama hii wanasema kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini vile vile wanasema sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hii ni dua nzito kabisa ambayo kwenye Qur'ani tunafundishwa tuwafate maneno katika Qur'ani. Kwa hiyo kikubwa zaidi Waislamu wa Tanzania nzima, lakini wote wa Tanzania tuwe kitu kimoja juu ya kumwombea dua mzee wetu huyu. Allah amridhie, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, lakini kaburi lake liwe miongoni mwa bustani ya pepo na wala yasiwe mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Ya Rabbi, tunamuomba na sisi ambaye ametuacha hapa duniani atupe afya njema, atusamee madhambi yetu, lakini vile vile atujalie yale mema mazuri aliyoacha tuyaendeleze, yakiwa ni mamoja katika kuhakikisha umoja wa kitaifa unaenda sawa. Nipo na mwenzangu Amini Mgeni ambaye na yeye naye atapata fursa ya kuweza kukwambia kitu ambacho kinaendelea hapa.
Naam, kama nilivyokueleza, zoezi linaloendelea hapa ni itifaki ya kushusha mwili katika helikopta maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na itifaki ndio inapangwa. Kwa hiyo wakati fulani utatuvumilia, tutakuwa tunahama kushoto kulia, kushoto kulia, ni kuhakikisha kuwa itifaki yenyewe inazingatiwa. Na kama nilivyokueleza hapo awali, Jeshi la Wananchi wa Tanzania wao ndio wako hapa, makamanda hawa wakiwa tayari ndio wanaendelea na zoezi lenyewe kuhakikisha kuwa mipango inaendelea kupangwa. Na hiyo ndio helikopta maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad, Makamu wa kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliyedumu katika nafasi hiyo kwa takribani siku 71 tangu alipokula kiapo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwanzoni tu alipanga mipango mikubwa kuhakikisha kuwa sasa wanaizungumza Zanzibar moja. Katika mara zote alizungumza na vyombo vya habari, lakini pia alizungumza na alifanya ziara pia akiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kule Chato, ambapo pia alizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahakikishia kuhakikisha kuwa sasa atawapa ushirikiano. Naam, mwili wa Maalim ndio huo unashushwa hapo na makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ikifika rasmi katika eneo hili la uwanja wa ndege wa Abeid Aman Karume, katika matangazo haya maalum kabisa, na utapitishwa hapo na ukibebwa hivyo umefunikwa bendera, bendera ya taifa, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa kwa ndani na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo itifaki zinavyotaka na zinavyoruhusu, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa wa pili kwa itifaki katika Zanzibar. Basi itifaki inaruhusu jeshi kushika hatamu katika shughuli kama hizi za maziko zikiwa za kitaifa, basi itifaki inaruhusu jeshi la wananchi wa Tanzania ndilo ambalo linashika hatamu, na wakiwa basi wamebeba mwili hivyo, wakitembea kwa mwendo wa taratibu, kwa hatua za kuhesabu, 1 2 1, kwa taratibu kabisa. Ndivyo hivyo picha unayoiona hapo ndipo ambapo gwiji la siasa za ushindani katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia gwiji la siasa za ushindani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umelala hapo. Ni hali ya simanzi hapa Zanzibar, ni hali ya utulivu mno hapa Zanzibar. Wengi hotuba zake zikijirudia rudia katika masikio na katika ufahamu, hasa alivyozungumza kwamba maslahi ya Zanzibar na ya wananchi yako kwanza kuliko maslahi ya wao wenyewe wanasiasa. Na itifaki hiyo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania akipokea heshima kupita hapo makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na nikitizama wote waliobeba mwili ule wana cheo cha, tutatafuta vizuri hapo, tukipata vizuri kwa itifaki yake, tutaipata vizuri itifaki yake hapo, tutakueleza vizuri namna itifaki hiyo inavyofuata. Kama unavyoona kule viongozi wako hapo wakiongoza shughuli hii, viongozi wa ulinzi na usalama hao wakitoa heshima, mwili ukipita hapo, zoezi mwili ukiingizwa ndani ukiendelea hapo. Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia mtazamaji wa ZBC TV, ZBC Radio pamoja na vyombo vingine vinavyopata matangazo haya kutoka hapa Zanzibar katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Na mwili ndio unashushwa chini hapo tayari kwa kuingia ndani kwa ajili ya utaratibu mwingine. Viongozi mbalimbali wako pale, tunamuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari yuko pale akiwa na viongozi mbalimbali. Upande wake wa kushoto akiwa makamu pia wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa hapa. Ninamwona Mzee Harun Ali Suleiman pia yuko pale, waziri mwenye dhamana ya katiba, utawala bora, naye yuko pale. Ninamwona pia katibu mkuu kiongozi bila shaka wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Saidi, nafikiri macho yangu yananiambia sawa sawa hivyo. Wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda, na viongozi wengine wako, baadhi ya mawaziri. Nimeona waziri mwenye dhamana ya kilimo pia yuko pale pamoja na viongozi mwingine, lakini pia viongozi kutoka chama cha ACT Wazalendo, namuona Babu Duni Haji Pamoja naye viongozi wengine ninaona wako pale. Sasa mwili umeshapelekwa ndani, huko sasa hatutaruhusiwa kuingia, itifaki nyingine zinaendelea na pengine kinachoendelea hapa Heri Salum mwenzangu wa ZBC atakuwa na elimu ya kueleza zaidi kinachoendelea hapo ni nini. Basi tuambie watazamaji pamoja na wasikilizaji waweze kuelewa nini kinachoendelea hapo na itifaki ya baadaye hapo. Karibu Heri Salum.
Naam, kitu ambacho kinaendelea hapa ndugu mpenzi mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC, Spice FM Radio, ZBC Radio na TBC Taifa, kikubwa zaidi ambacho kinaendelea hapa kwamba mwili wa marehemu rais, makamu wa rais wa Zanzibar ndo huo umeingia hapa, lakini kikubwa zaidi cha kuweza kujifunza kidini, sabiku ila maghfirat, turudi kwa Mola wetu kumuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu ili aweze kumsamehe, kuweza kumsamehe. Lakini baada ya hapo hapa sasa hivi kama unaona viongozi wa kitaifa wameweza kuweza kumpokea, lakini baada ya kumpokea kitachofuata ni kuondoka na msafara hapa kuelekea katika kiwanja cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya swala. Na hapa sasa hivi anabadilishwa kutoka ile jeneza ambalo amekuja nalo na kuingizwa katika jeneza ambalo la kutoka nalo hapa kwenda nalo katika kiwanja. Lakini vile vile bila kusahau matangazo haya pia Channel 10 wapo na sisi moja kwa moja. Kama unavyojua vyombo hivi vyote vinakuwa vinaungana katika mambo makubwa kama haya ya kitaifa, ZBC, TBC, lakini vile vile Channel 10, lakini katika upande wa radio TBC Taifa, lakini vile vile ZBC Radio pamoja na Spice FM Radio, wote hao wako moja kwa moja kuhakikisha wananchi wanawapa taarifa zote ambazo zinajiri katika mazishi haya ama katika mwili wa marehemu ambao umefika hapa na kuelekea katika swala. Kikubwa zaidi kumwombea dua, tumuombee dua, na dua hizo ambazo tumuombea na sisi pia tujiombee, kwa sababu na sisi pia ni wahitaji. Yeye mhitaji zaidi, lakini na sisi pia tunahitaji Mwenyezi Mungu atuweze kutusamehe katika makosa yetu ambayo tumeyafanya, lakini na yeye ampokelee kitabu chake kwa mkono wa kulia. Lakini vile vile sisi sasa kama Wazanzibari wa Tanzania kwa ujumla tuna nafasi hiyo kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kuitumikia serikali katika nyadhifa mbalimbali, lakini vile vile chama pia ameweza kuitumikia katika vyama kama unavyojua vyama vitatu vikubwa ameweza kuvitumikia, tukianza CCM, lakini vile vile tukienda CUF, lakini vile vile tukienda ACT Wazalendo. Hivyo ni vyama ambavyo amevitumikia kwa hali ya juu katika umri wake na kuweza kuhakikisha mambo yameenda sawa. Lakini kama unavyojua niko naye mwenzangu hapa Ahmed Mgeni, yeye atakuja kuzungumza mawili matatu na baadaye hapo tutajua nini kinachoendelea ili tuweze kuungana baadaye kidogo.
Naam, watazamaji na wasikilizaji ambao mnatufuatilia hapa ni katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar, na basi tuweze kurudisha matangazo haya studio moja kwa moja. Tuweze kurudisha matangazo haya katika studio zetu za TBC1 Mikocheni pamoja na TBC Taifa kule TBC Taifa Tazara, lakini pia ZBC TV, ZBC Radio, lakini pia nimeambiwa na wenzetu Channel 10 nao tuko nao pamoja na radio nyingine zote ambazo zinapokea matangazo haya pamoja na televisheni nyingine ambazo zimejiunga kwa pamoja kutuka. Sisi dhima yetu ni kukuletea matangazo haya. Basi nirudishe matangazo haya katika studio hizo kwenye vyombo hivyo punde tu hivi tuweze kutoka hapa na kwenda katika eneo lingine, na tutaweza kukuletea hapa njiani. Tukipata fursa tutakuletea matangazo haya kujaribu kukupatia kila kinachoendelea kwenu studio.
Naam, nashukuru sana Amini Anthony Mgeni, mtazamaji wa TBC1. Hapo tayari mwili wa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad umeshawasili Unguja, ambapo kwa sasa unaelekea katika uwanja wa Mnazi Mmoja, ambapo hapo atafanyiwa swala na baada ya hapo utasafirishwa tena kuelekea Pemba, ambapo Pemba huko ndiko atakapopumzishwa. Mtazamaji, bado tupo kwenye maombolezo, tukiwa tunaomboleza viongozi wetu wa kitaifa ambao tumewapoteza hapo jana, Ambapo hii leo baadaye anatarajiwa kuzikwa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na sisi TBC kwa kushirikiana na washirika wetu wa karibu kabisa, shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, tutahakikisha kwamba haupitwi hata kwa hatua moja katika kumsindikiza gwiji huyu wa siasa hapa nchini. Lakini pia tumempoteza katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi hapo jana usiku. Pia taratibu za mazishi zinaendelea huko Dodoma, na baadaye mtazamaji wa TBC1 tutakujuza kile ambacho kinaendelea kule Dodoma, na wenzetu pia tutaungana nao. Tuko pamoja mtazamaji katika kuomboleza haya, tukiwa tunamwomba Mungu atujalie moyo mkuu kwa pigo hili la kuwapoteza viongozi muhimu kwa taifa letu kwa wakati mmoja. Tuka sehemu ya maombolezo tukujifariji kwa nyimbo. Hebu tujifariji kidogo kwa nyimbo, baadaye bado nitaendelea kuwepo na mwenzangu Esero Mafuru pamoja na Abbas Mwalimu, mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa na kiuchumi, kuendelea kudadavua haya ambayo tunatakiwa kujifunza.